Nimesikia allegations ambayo ziko na temperature ambayo iko
Hapana, ule mjamaa anyamaze bana, anyamaze ule. Wacha Gaucho aongee, ule jamaa nyamaze. Hapana, nataka kusikia kenye ule jamaa. Koro kajo kocha. George Ling wana romo. Gaucho wuo wuo wuo.
Nimesikia temperature na nimesikia allegations ambayo ziko. Kitu ya kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa tupea kufika siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mali ametutoa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mali pia tunaenda. Na mambo ya kwanza ambayo nataka kusema ya kwamba, kitu ya kwanza, mimi sina beef na mtu yeyote wa bunge. Wengine ndio wana force beef na mimi. Na hiyo beef ilicreatiwa na wana media fulani ambao wanatafuta kiki. Wanakuambia sema hivi juu ya Gaucho ndio trend, yeye haoni nini inaenda kutokea after hiyo kitu kufanya nini? Kutrend. Na mimi pia nafikiri mimi pia ni binadamu. Mtu akikanyaga siku ya kwanza kuombe msamaha, siku ya pili kuomba msamaha, siku ya tatu ndugu yangu. Hata kama ni ndugu yako ambao mko naye kwa boma moja, si unapiga boma yako alafu kila mtu anakuwa kivyake. So mimi hakuna mtu yote niko na beef na yeye, na hakuna mtu yote nitatafuta kukua beef na yeye, kwa sababu mimi nikikumbuka mali nimetoka from Migori to Nairobi, nimekuja hapa kuangalia vile nitafurahisha rent, kufurahisha landlord, nijifurahishe mimi, nifurahishe yule mwanamke naishi na yeye, tena nikuje nianze kutafutana na mtu tunasumbuana kitu haina salary. Unajua hii Nairobi inafaa kama tunapigana kitu iko na pesa. Sasa mimi mpaka watu nje watu nafikiri ni kama iko kitu kubwa hii bunge watu wanakula yenye wengine waoni. Unaona? That's why juzi jana tukiongea na Nur nilitaka niweke hii kitu clear ya kwamba yeye ni ndugu yangu na ameniwekelea muda mrefu ya kwamba mimi namuonea wivu, wala juu watu nikisema kitu napata mtu amekuandikia wachana na nini, wachana na nini, unapigana na nini. So jana nilikuwa naweka clear nikiongea na nikamrecord, nikamuuliza iko mali popote nilikupigia simu ya kwamba nilitusi Waluya na nilitusi Eugene Wamalwa na Waluya ni wajinga. Akasema alisema hiyo kitu kwa sababu wako na nini? Na pressure. Unaona pressure ilipanda. Nilikuwa nataka kuweka hii kitu ya kwamba hakuna beef between Luya. Juu yeye alikuwa anaiweka ya kwamba Luyas na Wajaluo wanafanya nini? Wanapigana. Na mimi tangu nianze politics zangu 2013 nilivai na MCA, sitting MCA alikuwa Mluya. Aya, nikianza 2012 nikisimama youth leader ya ODM Landimai Ward nilibishana na Mluya. Ilikuwa ni vita ngumu sana. 2013 nikasimama na MCA Mluya. Nikasimama 2017 na Mluya. 2020 Mluya. Nikisimama bunge ya Jeevanjee nimecompete against Waluya karibu mara. Kwa siasa zangu zote nimekuanga nikicompete against Waluya. Waluya wa Nairobi si kama Waluya wa Ushago. Waluya wa Ushago ndio wanakuanga divided. Waluya wa Nairobi, hiyo kitu Okang'o anasema hapa kama kidogo hivyo inakuanga ni kama moto ya miwa. Inaweza kuwa far i affect Gaucho, i affect kiongozi yoyote kutoka kwa jamii ya Wajaluo. Waseme Waluya wao wanafanywa nini? Wanapigwa. That's why nilikuwa nataka kuweka hii kitu ya kwamba mimi hakuna vita between mimi na Nuru. Nuru anasema vitu haziko. Mara nilimpigia simu nikatusi Wajackoyah kwa simu yake, ndio maana nilikuwa namuuliza. So inamaanisha mimi sina beef na mtu. Mambo ingine watu wamesema hapa, nilisema ya kwamba mimi sio mtu ya Azimio. Nataka niweke hii kitu clear. Nafikiri kwa media zingine hapa walifanyia Raila Odinga interview. Masi ulikuwa, sijui nani pia alikuwa, Masi wewe ulikuwa, sijui na nani pia alikuwa hapa. Skylet walikuwa, iko media kadhaa walikuwa. Iko swali hao waliuliza Raila Odinga ya kwamba what about bunge la wananchi?
Ni party ya Azimio. Alisema bunge la wananchi is a, in fact nafahamu munitafutie hiyo clip munikatie. Alisema bunge la wananchi is a independent movement. Kitu imefanya waungane na bunge la wananchi kwa sababu cause ambayo imekuwa Kenya ambayo inaumiza wa Kenya. Unaona? Ndio maana wameungana na bunge la wananchi. Si maneno yangu peke yangu, hata yeye mwenyewe. Hiyo clip mkitaka, naomba nyinyi, nimekubali nikitoka hapa niwatafutie nyinyi kitu, munikatie hiyo clip, nitafutie ndugu yangu Omosh, nitafutie watu wengine ambao wako na WhatsApp waone kitu Baba Raila Odinga alisema kuhusu bunge la wananchi. Na that's why wakati tulishikwa mimi nikaulizwa na hata Okanga aliulizwa, Makolonde aliulizwa, wale walizikwa na CIDs. Tukipelekwa CID headquarters tuliulizwa wakina nani wanafanya nini, wanawafund. Unaona? Kwa sababu kama wanatuuliza nani anatufund, kama sisi ni Azimio ama ni nini Azimio, inamaanisha watu wanatufund ni watu wa Azimio, si ni kweli? So mimi nikasema ya kwamba sisi tunakuwa funded na well wishers ili kesi kwe rahisi. Unaona? So na bado kama hiyo itasema ya kwamba mimi naongea mbaya, ndugu yangu, nimesikia hapa ya kwamba nimeongea mbaya, nimejitenga na bunge. Mimi sijajitenga na bunge boss. Mimi kitu najaribu kusema na kitu najaribu kunini, please, hapa ndani vile tumesimama hapa, majority yenu hapa, ule mtu ako na miaka mingi sana, sidhani kama amefikisha 40. Sura, unajua maisha tunakaa, tunakula mara moja, tunalala kibahati, tunalala late kwa sababu uko na stress. Inabaki sura yako na ID inasema vitu mbili tofauti. Ni ukweli si ukweli? Ni kweli si ukweli? Sura inasema wewe ni mzee, lakini ID inasema wewe ni kijana. Inamaanisha mkutano ya vijana unaweza fukuzwa bila kujua ya kwamba ni stress na kulipa nyumba kibahati. Si ni kweli? So mimi sikatai tukisema ya kwamba mimi Gaucho, that's why niliona badala tu watu wasikue tunasumbuana sumbuana. That's why nilisema okay, hata juzi nilisema kama historia ya bunge itafanya nikuwe na vita na mtu ama na watu, Gaucho mimi naweza kubali hii election national, niwachie watu nini, mimi nikuje nikuwe na ghetto ile ghetto revolution ile nilianzisha, niende na hiyo njia ili ni champion interest ya vijana, ili vijana pia wakae kwa meza na hawa watu. Juu wacha niwaambie ndugu yangu Omosh, saa zingine tunaweza kuwa age moja, either anaweza kuwa mkubwa yako ama unaweza kuwa mkubwa yangu, but saa zingine hujakaa na hao watu. Mimi nimekaa na hao watu kidogo, najua vile wanafikiria. Hao mara mingi wanatakanga tu tuwa support, hawafikiria kwamba si pia tunafaa tukae kwa meza tuongee jambo yetu, kwa sababu saa zile umeshaji fix, inamaanisha wewe inafaa kama ni mtu akuongelelea. Saa zile umesema wewe ni mtu wa Azimio, inafaa Wajackoyah kuongelelea, Martha Karua kuongelelea, wewe uko na hakika atakuongelelea kama Musa yuko kwa meza. Hao watu sasa hivi vile tuko hapa, saa zingine wengine hawajakunywa hata kahawa, si ni kweli? So mimi kama mtu atani mistake mpaka mtu anakuja eti ya kwamba mimi naweza saliti Raila Odinga, boss, watu wameniinua politically ni family ya Odinga. Mimi hata hizi vitu zote inanifanyikia, niko na hakika mbele ya Mwenyezi Mungu. Ule msichana wa Raila Odinga angekuwa ako sawa, ule Rosemary, sasa hii ningekuwa kwa county assembly ama ningekuwa senate ama ningekuwa parliament. Lakini ugonjwa kwa life ya binadamu iko vitu tatu huwezi chagua ili ifanyike kwa maisha yako. Kitu ya kwanza kwa maisha ya binadamu ambayo inakuja kwa maisha yako na utaki. Kitu ya kwanza ni umaskini. Iko mtu anatamani kukuwa maskini? Kitu ya pili ni ugonjwa. Iko mtu anatamani kukuwa mgonjwa? Kitu ya tatu ni kifo. Kitu ya nne ni ujinga. Iko mtu anatamani kukuwa mjinga? Lakini unajikuta uko wewe ni mjinga. Na saa zingine ujinga ingine inaletwa na shida. Naweza kuwa na shida. Shida inaweza kuweka ukuwe muoga. Huwezi ambia mtu ako na pesa kitu kwa macho ya kwa sababu ya shida. Usienda kwa nyumba ya mtu, wewe unakaa mali kama Mukuru ama unakaa Korogocho ama Dandora, na uende kwa nyumba ya mtu anakaa huko Kileleshwa Makaren, unakanga kwa kiti aje? Ni kama unataka kutoka mbio. Unaona ni kama utachafua nini kiti.
Si kwa upendo yako, ni shida imefanya ukuwe muoga. Unasahau ya kwamba hata wewe pia unaweza make. So mimi mandugu zangu, mimi kama mtu siwezi saliti mtu, siwezi enda against yeye, mtu siwezi enda against familia yake, ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu nikisaliti Raila Amolo Odinga nitakuwa nimesaliti jamii ya Wajaluo, na jamii ya Wajaluo ni wana Israel. Wamefight kuliko watu wa Israel, walipigana around 40 something years peke yake. Wajaluo tribe wamepigana zaidi ya 50 years. Inamaanisha Biblia ingekuwa inaandikwa tena, Wajaluo ingekuwa kwa New Testament na Old Testament.
Haya. Question mwesh. Question. Mwesh.
Bado sijamaliza.
Kuna mtu akona question tu kidogo. Order, order member. Hebu uliza swali yako.
Hii yangu si hata question.
Order, order members.
Habari zenyu wanabunge.
Nilikuwa ninge.
Question ama ni